Na mwanao anaitwa nani?
Ndio huyu Agnes Isaya. Mimi kwa jina naitwa Agnes Leonard.
Ana umri gani? Ana miaka mingapi?
8.
8. Changamoto ni nini?
Changamoto yake ni mtindio wa ubongo. Kutoka na mzaa, alizaliwa akiwa hajalia siku 3. Alipokuja kuja ikatokea degedege. Kwa hiyo ilipotokea degedege, mtoto akawa ni wa hivi hivi, hajiwezi chochote. Kwa hiyo ikawa ikabidi tumpeleke Bugando. Tulipompeleka Bugando, ikaonekana kwamba kwa matibabu haiwezekani hapo, sababu hali yake sio nzuri, ameharibika kwa kiwango kikubwa, kwamba ikiwezekana labda kama mna uwezo mpeleke India akafanyiwe operation ya ubongo, lakini uwezo tukawa hatuna. Ikabidi wakatushauri kwamba kuna dawa za lishe za kuwa mnamnunulia kila mwezi shilingi 75,000 mnatoa kwa ajili ya zile lishe. Jamii kwa kweli ningeomba labda wanisaidie kwa chochote walicho nacho, ili mwanangu niwe napata kuwa namhudumia. Maana kuna vyakula mbalimbali ambavyo tuliambiwa vya kuwa tunamhudumia huyu mtoto, milo 8 kwa siku moja, vyakula tofauti tofauti ambavyo vinatakiwa asikose. Alafu hatakiwi kula chakula cha baridi, inatakiwa masaa yote kiwe cha moto. Lakini kwa uwezo wangu mimi ambao nilionao, sina huo uwezo wa kusema kwamba milo 8 kwa siku tofauti tofauti niipate au anatumia. Kwa ningeomba tu kwa mtu yeyote anayejisikia kumsaidia Agnes ili apate angalau hata hiyo milo ya kusaidiana na zile dawa anazozitumia, ili mradi aweze kusaidika na hiki ubongo, angalau ajiweze hata kutoka sehemu alipo kwenda hata haja au kuongea tu. Ndivyo nilikuwa naomba hata msaada, kwa sababu zile dawa tulivyoambiwa kwamba kadiri anavyojielewa yawezekana akaja akapata hata namna ya kutembea, kwa sababu kutembea vinawasiliana yeye miguu na ubongo. Bila ubongo kupata mawasiliano na miguu hawezi kufanya chochote kile.